Hakuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa nguvu za kiume. Unakuta mtu akienda usarini anapimwa, anaambiwa mfumo wako wa uzazi uko vizuri, yani mfumo wa uzazi uko vizuri, lakini mtu huyo hawezi kutunga mimba, na akifanya tendo la ndoa yale manii, zile sperms hazitoki. Wewe mliokuwa na changamoto hizi, sasa mtu aliyokuwa na changamoto hizi tumemwandalia dawa.
Dawa hii
Tumemwandalia dawa, na hii dawa nataka nikuelekeze, kama kuwa na pahala pa kuandika andika, ukishindwa nitafute kwa nambari za simu ambazo unaziona hapa, pahala popote, nchi yoyote, mkoa wowote, pahala popote ulipokuwa, maadamu ni duniani, dawa zitakufikia. Nina dawa yangu ambayo ninaita Super Kidume. Hii dawa ya Super Kidume kama unavyoiona mtazamaji, hii hapa dawa ya Super Kidume, hii hapa dawa ya Super Kidume kama unavyoiona. Hii ni dawa ni nzuri sana, ni dawa ambayo ndani ya dawa hii kuna miti zaidi ya minne, miti zaidi ya minne, na ninakutajia na nimekuandikia hapa.
miti zaidi ya
Dawa hii ina mchanganyiko wa miti minne. Dawa ya kwanza kuna mti unaitwa mnyegea, mnyegea andika.
mnyegea.
Lakini dawa ya pili inaitwa mdindadinda, watu wa Tanga wanaita mgosi kagona. Umeelewa vizuri eh? Ehe, umeelewa vizuri. Lakini dawa ya tatu inaitwa mkunja ume, watu wa Zanzibar wanaita mtunguja, watu wa pwani wanaita ndulandula au ndulele. Hii mizizi yake ukiipata ukaichemsha ni nzuri. Kwanza inapambana na maradhi yanayoitwa maradhi ya ngiri, inapambana na ume kusinyaa kurejea ndani. Lakini dawa ya tatu kuna dawa inaitwa mkwina, dawa ya Kimakonde. Mkwina ni katika dawa mzizi, mti mmoja mzuri sana. Kwa hiyo imewekwa humu, lakini dawa hii ukitumia kunywa inakwenda kukusaidia, inakwenda kuondosha uchovu mwilini, inazibua mishipa iliyosinyaa kwa vyakula vya kemikali au kupiga masturbation, inakupa hamu ya tendo la ndoa, inaimarisha uume uliolegea, inachomoa uume ulionywea na kuingia ndani, inakuchelewesha kufika kileleni, inakupa uwezo wa kurudia tendo la ndoa zaidi ya mara mbili. Hii dawa unayoiona
Yaani kama ulikuwa kimoja chali sasa unaenda vitatu
hii hapa dawa. Usikate tamaa kwamba mimi nishatumia dawa sana. Hii ni dawa kiboko na kila aliyotumia ameleta majibu yaliyokuwa ni mazuri. Hii ni namba moja. Lakini namba mbili, nina dawa ya asali ambayo ndani ya dawa hiyo nitakuja kukuelekeza namna gani nimeitengeneza. Lakini pili, nina dawa za usembe. Hii dawa naona hii Super Kidume, hii ni poda, maana yake ni unga. Naona hii mashine hii ukishaipata hii unakibamia, una mwili unasikia vitu vinatembea tembea mwilini, mwanaume unakuwa legelege. Kunywa hiki kitu hakina kemikali, unakuwa na six kama namna hii ya. Kwa hiyo hii ni dawa ambayo natamania nikuelekeze namna gani nilivyoitengeneza. Tutaiandaa hapo, nimeweka unga gani na unga gani, ili mtazamaji anayetizama video hii apate kujua kwamba changamoto ya nguvu za kiume ni changamoto ambayo inaweza kutibika. Changamoto ya nguvu za kiume ni tatizo ambayo dawa zipo, na hizi dawa kuwepo kwake unaweza ukazitumia ikawa ni sababu ya hiyo changamoto inayokutesa ikaondoka. Hakuna linaloshindikana, na wala wewe usikate tamaa. Na mimi nawapenda sana watu ambao hawakati tamaa, kwamba mimi nishatumia dawa sana. Hapana, usiseme kwamba mimi nishatumia dawa sana. Dawa zipo na tutakuelekeza namna gani ya kuweza kuzitumia.
Na gharama zake hizi, mtu ambaye anakutazama sasa hivi anataka kujua gharama ya hii dawa,
Gharama zangu ni rahisi sana, usiogope. Piga simu, nambari ya simu iko hapo, nipo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Ni dawa ambazo kila aliyotumia ametoa majibu mazuri sana. Kwa hiyo hebu njoo. Wengine wanaogopa kwa sababu ya bei. Unakuta mtu anatamani kujitibia lakini uwezo ndo anakuwa ni duni. Kwa hiyo njoo tuweze kukupa package nzima, uchukue package nzima alafu utaniletea majibu.
anahofia bei.
Kwa hiyo nikuombe sasa twende pale uangalie namna gani nachanganya unga huu wa dawa hii ya nguvu za kiume. Kwa hiyo wale walikuwa na tatizo la nguvu za kiume, bye bye, jipeni matumaini kwamba sasa solution imepatikana. Hivi sasa twende sasa uangalie mchanganyiko wa dawa hii, ndugu mtazamaji.
Twende tukaangalie mchanganyiko wa dawa hii jinsi ambavyo inakuwa. Ndugu zangu, watu wanapata mateso mjini hapa, ndoa zinavunjika, lakini sio kwa magomvi, ni kwa sababu tu performance sio nzuri. Tumeona maneno mengi yamezungumzwa katikati hapa, watu wanaachwa achwa, wanaachana baadaye, mara kibamia, mara nguvu za kiume. Sasa leo tuone dawa ipo hapa kwa Sheikh Sharif Firdaus. Twende tukaone shehe wangu.
Hii ni dawa sasa, pia ni dawa ya unga ya poda, ambayo dawa hii unatumia katika asali, unatumia katika uji, unatumia katika maziwa, kimimina chochote kilichokuwa ni kimimina kizito. Hii yote ni kwa ajili ya yule mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, anasumbuliwa na tatizo hili la nguvu za kiume, ana changamoto hii ya nguvu za kiume, anamebeba changamoto kubwa ambayo inamsumbua, changamoto hii ya nguvu za kiume. Kwa hiyo haya madawa yaandike kama unavyotizama, tuna unga wa mdalasini, unga wa watu, unga wa alkasusi, unga wa komamanga, unga wa tangawizi, unga wa karafuu, habbat sauda ya unga. Lakini pia tuna unga wa kitunguu saumu, lakini pia tuna unga wa liogaimba, tuna unga wa mkunde kunde, tuna unga wa mjafali. Naomba utizame hapa kama unavyoona, hiki ni kijiko cha unga wa mdalasini ambao tutauweka hapa. Baada ya kuweka unga wa mdalasini hapo, tutaweka unga wa tangawizi. Huu hapa ni unga wa uwatu, na uwatu huu ni mzuri sana kwa wale ambao wana matatizo ya vidonda vya tumbo, pia unasaidia. Huu ni unga wa alkasusi, maana yake ni mchanganyiko wa viungo mbalimbali utaweka, na hii ni kwa ajili ya kuweza kuwatibu watu waliokabiliwa na maradhi ya vidonda vya tumbo. Lakini alikadhalika hii hapa, huu ni unga wa komamanga. Komamanga ina faida nyingi sana, ukipata unga wake unatibu mpaka maradhi ya PID. Lakini pia tuna unga wa iliki, huu unga wa iliki pia unga wake huu hapa tunaweka, ndugu mtazamaji, kama unavyotizama. Lakini pia tuna unga wa karafuu, huu hapa unga unaitwa ni unga wa karafuu, na hii yote ni kwa ajili ya wale vibamia. Unakuta mwanaume una kibamia, unadhalauliwa dhidi ya nguvu za kiume, inakuwa ni changamoto mpaka ndoa yako inalegalega. Inafikia pahala wewe mwanaume sasa ile haki nyumbani huitoi, inafikia pahala kwamba huwezi ukaliendea tendo la ndoa mpaka utumie mkongo. Inafikia pahala kwamba huwezi kuenda kuseksi mpaka utumie kitu kinaitwa booster. Hiyo habari imekwisha, ndugu mtazamaji, kama unavyotizama tunaendelea kukuelekeza, lakini tuna unga wa habauti sauda. Huu unga una hatari sana. Huu unga unawekwa hapo, lakini pia tupate unga wa mjafari, tupate unga wa mjafali, nipatiwe unga wa mjafali, lakini pia unga wa mkundekunde huko hapa, unga wa mkundekunde kama unavyouona huu hapa. Lakini pia kuna unga wa liogaimba, unga wa liogaimba au mkanda chuma unaitwa. Hii hapa kuna matatizo hayo ya ngili, basi ni dawa nzuri sana ambayo itakayoweza kukusaidia. Hii hapo namna hiyo. Lakini pia kuna unga wa mkumbi niliyokuambia, huu hapa unaitwa unga wa mkumbi. Huu unaitwa unga wa mkumbi na wenyewe utatiwa hapa. Umeelewa vizuri? Lakini pia kuna unga wa maboga, unga wa maboga na wenyewe unatiwa hapo, unga wa maboga, unga wa maboga huu hapa pia unatiwa hapa, unga wa maboga, zile mbegu za maboga zinatiwa hapo. Nipe unga wa mjafari, nipatie unga wa mjafari, unga wa mjafari, unga wa mjafari, unga wa mti unaitwa mjafari kama unavyoona huu hapa. Huu ndio unga wa mjafari. Kwa hiyo ukishatia hapa unga huu wa mjafari unachanganya. Ukishachanganya hii ikachanganyika kama unavyoiona, unachukua kijiko kimoja unatia katika uji, unakuwa unakoroga asubuhi na jioni katika uji, unakunywa temzi tu asubuhi na jioni, kutwa mara mbili. Lakini pia alikadhalika unaweza ukaweka katika maziwa au chai au asali. Lakini pia naomba nikwambie ndugu yangu unanitizama hapa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, leo nina kama nilivyokuambia awali kwamba tunataji tatizo hili la nguvu za kiume ambalo limekuwa ni changamoto kwamba liweze kukuepuka tatizo hili la nguvu za kiume ambalo linakusumbua, linakutesa, umetumia dawa nyingi. Huu mkononi mwangu hapa nimeshika huu mti unaitwa mtamba, unaitwa mtamba. Huu ni mti ambao una faida nyingi sana. Moja ya faida, unaongeza uloto uloto, yani ni mithili ya bamia, yani una maji yake ni mazito. Yule mtu ambaye hawezi kutunga mimba, yule ambaye akifanya tendo la ndoa zile sperms hazitoki, na hii imekuwa ni changamoto ndugu yangu unanitazama, yani zile ile sperms manii hayatoki, mtu anafanya muda mrefu anapiga seksi, lakini ile sperms zina nini? Hamwagi, yani amekuwa sio mwenye kumwaga. Au pia mwanamke anakosa ule ute au mwanaume. Hii pia utakapochukua dawa yangu katika package maalum, katika dozi nitakayokupa, nitahakikisha pia nimekupa na huu mti unaitwa mti wa mtamba. Hebu tizama utaufanyaje, nipatie kisu hapo. Utaufanya hivi huu mti wa mtamba, utaufanya namna hii kama unavyoona, namna hii kama unavyoona, utafanya hivi hivi hivi. Ukishafanya hivi, bimaana baada ya hapo utaukata. Hii kwa wale ambao magoti pia yanawauma, joint, kiuno kinauma. Leo unakuta mwanaume hawezi kusimama vizuri, unasimama kama jokeli bwana. Mtu unakuta anasimama hivi, mtu unakuta anasimama hivi, yaani bimaana viuno vinauma, vitambi viko hivi, mtu anauma. Ukiona mtu amesimama hivi hawezi kulimudu tendo la ndoa. Kwa hiyo mtu huyu mwenye changamoto hii tumemwandalia dawa yapunguze kidogo maji hayo. Tumemwandalia dawa hii ambayo inaitwa mtamba. Kwa hiyo dawa hii utachukua maji kama haya, alafu utatia bismillah, utaiweka namna hii dawa, utaweka namna hii dawa, alafu utaliweka kama baada ya masaa 3 itakuwa tayari, au masaa 2. Hii hapa chaweka humu, bimaana dawa yangu nitakayokupa pia hiki kitu sitokosa kukupa. Kama uko mbali nitakupatia unga wake. Unaona inavyokuwa namna hii. Kwa hiyo huyu mtu anapokuwa anakunywa hii dawa itamsaidia kuimarisha nguvu za kiume, kuweza kusaidia tatizo la mgongo, lakini pia itakusaidia pingili hizi joint kuwa zinauma. Ewe mwenye tatizo la nguvu za kiume, una changamoto hii ya nguvu za kiume, suluhisho imepatikana, dawa zimepatikana. Nini cha kufanya? Piga nambari ya simu hiyo inayopita hapo ya 0689 36 01 48. Kwa hakika hili tatizo la nguvu za kiume limekuwa ni tatizo lenye kuwatesa wengi sana, mpaka hupelekea ndoa za watu kuweza kuharibika. Dawa ziko kama tulivyokuelekeza. Tuna dawa inaitwa Super Kidume. Hii dawa inaitwa Super Kidume, ni nzuri kabisa, ni suluhisho kabisa. Kwa hiyo jitahidi uweze kuipata hii dawa ambayo itakayoweza kutibu changamoto hii ya tendo la nguvu za kiume. Lakini pia dawa hii ya Super Powder, lakini pia nitakupatia na hii, nitakupatia na mafuta maalum. Kwa hiyo kama uume ulikuwa umezama kuingia ndani, unakibamia, umeathirika na masturbation, umejichua sana, basi dawa hizi hapa. Baada ya kuyasema haya, langu jina naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, bingwa wa tiba asili, mume na kiboko ya majini na wachai wote, bingwa wa visomo. Niko hapa. Una changamoto yoyote pale popote ulipo, nambari yangu ya simu ni hiyo WhatsApp, nitumie voice, nitumie ujumbe. Kwa hakika wakati wa Mwenyezi Mungu ndiyo wakati sahihi. Nikutakie uangalizi uliokuwa ni mwema. Wabillahi taufik. Amdani.